Baadhi ya wachimbaji wadogo wadogo wa madini mkoani Kigoma wameilalamikia serikali kwa madai kuwa imeshindwa kutekeleza kikamilifu mpango wa mikopo kwa vikundi hivyo kwa mujibu wa sera ili kuwawezesha kuimarisha mitaji yao kwa lengo la kuinua ufanisi na kuongeza ajira hasa kwa vijana, pamoja na kuchangia zaidi malipo ya kodi, hivyo kukuza uchumi wa familia na familia kwa ujumla. Taarifa yake Jacob Ruvilo kutoka huko mkoani Kigoma inaarifu zaidi.
Mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wadogo wadogo wa madini mkoa wa Kigoma Kigolema, Karoli Ndimaso, na baadhi ya wachimbaji na wamiliki wa maeneo ya madini wamesema licha ya kuunda vikundi kama ilivyoagizwa na serikali, lakini bado kuna ugumu wa kupata mikopo, hatua ambayo wameiomba idara ya madini kutilia mkazo jambo hilo.
Kwa tunasikiliza semina aina mbalimbali. Sasa zile semina tunazozipokea tunakwenda na hilo, lakini zinaishia ndani ya makaratasi, utekelezaji inakuwa hakuna.
Labda niseme kiuchumi hali bado ni mbaya, na ndio maana wananchi tunaomba misaada kwa kupata vifaa kwa ajili ya uchimbaji.
Lakini pia nilikuwa nashauri kwamba na maafisa madini pia wawe pia wanasaidia katika hili.
Mmoja wa maafisa wa madini katika ofisi ya madini mkazi hapa Kigoma, Maximilian Nara, amesema kwa sasa kinachofanywa na wizara husika ni kuhakikisha wachimbaji hao wanaondokana na kero hizo, hasa uchelewaji wa upatikanaji wa leseni, wigo wa elimu kwa wachimbaji na upatikanaji wa mikopo, ambapo moja ya mpango huo ni njia mpya ya uombaji wa leseni kwa njia ya mtandao unaotarajia kuanza Septemba mosi mwaka huu.
Kuna wachimbaji wengi ambao wako maeneo ambayo ni ya vijijini, wizara imeshindwa kuwafikia kwa kipindi cha mifumo ya nyuma. Sasa huu unamfanya mchimbaji akikaa kule kule alipo ataweza kupata leseni yake, ataweza kufanya malipo yake bila usumbufu wote na kuwa mmiliki halali na kulipa kodi halali ya serikali.
Idara ya madini mkoa wa Kigoma imeendesha semina ya siku moja ikishirikisha takriban wachimbaji wa madini na wadau 86, lengo ikiwa ni kutambulisha mfumo mpya wa teknolojia mpya kusajili na kupata leseni kwa njia ya mtandao. Mimi ni Jacob Ruviro, Channel 10, Kigoma.